Right, so straight up kupitia Refresh ya Wasafi TV leo iko kipekee kabisa. Hii ni ile siku ambayo tuna exclusive kubwa na ya kipekee kutoka kwa moja kati, mimi namuita ni msanii number one wa kike sasa hivi East Africa, Zuchu. Najua ni inaweza wengine mnahisi ni mapema sana kuzungumza hivi, lakini kwa mafanikio makubwa ambayo ameyapata kwa muda mchache ambao amekuwepo kwenye industry, ina prove ukubwa wake na uspecial wake, naweza nikasema kwenye industry yote in East Africa, sio tu Tanzania. Na ukimzungumzia Zuchu ni msanii ambaye amekuwa introduced kupitia record label ya WCB mapema mwaka huu mwezi wa 4, and hadi kufikia huu ni mwezi wa 10, strictly ana kama 6 months. 6 months, si ndio? Miezi 6 tangu atoke. Ila kati ya hii miezi 6 amefanya makubwa ambayo kuna baadhi ya wasanii, sio kwa ubaya, ambao pengine wamekuwa kwenye industry na hawajafikia. Ila sasa dada yetu Zuchu, mafanikio yako haya tunayafurahia, lakini yanakuja na maswali mengi sana. Kuna hizi story ambazo tunazisikia bwana, eh? Dada yetu unaweza ukawa pia uko upande wa pili uko vizuri kwenye mambo ya Dulla Makabila, yale mambo ya shirki. Unatajwa, pengine unaweza ukawa umejihusisha na masuala ya ushirikina, ili kuweza kujipatia mafanikio, labda kuna sehemu umeloga, masuala hayo ya Kiswahili. Sasa haya ni mambo ambayo tunakutana nayo mitandaoni. We wanna hear kutoka kwako. Wewe hizi story unazichukuliaje na labda zina ukweli wowote pengine?
Mganga wangu ni Mwenyezi Mungu wallahi, tena sometimes nasahau hata kuswali, napitiliza, Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini kiukweli kikubwa dua. Mimi nina hofu sana ya Mwenyezi Mungu. Na nakuwa natia uoga kwenye kila project yangu, lazima nitangulize dua kwanza. Kwa nadhani watu Mwenyezi Mungu hakuna kikubwa, nitadanganya nikisema nishawahi kwenda kwa mganga, hata panavokaa sipajui.
Unadhani kwa nini walimwengu wamekuwa na mashaka juu ya mafanikio yako?
Labda hawakutegemea kama ilivyo mimi tu. Mapokezi yamekuwa makubwa sana. Kwa kitu chochote kenye mshindo huwa kinashtua watu labda, si ndio? Kwa yeah, nadhani hicho tu. Kikubwa kiukweli ni hard work kwa sababu siwezi kupoa. Yaani nataka niende na speed hii hii. Kwa hiyo huwezi amini currently sasa hivi hapa ninapomaliza tu naenda zangu studio. Natengeneza nyimbo. Kwa hiyo watu subscribe kwenye YouTube channel yangu, waendelee kustream na kudownload nyimbo zilizopo, lakini wajue kuna vingi vinakuja. Yaani siwezi kupoa sasa hivi. Ndio kwanza naanza kwa sababu miezi 6 bado hujafanya chochote kwenye game musically. Hauwezi kuwa umefanya vitu vingi ndani ya miezi 6. Kuna vitu vingi sana vya kurelease na utofauti mwingi sana wa kuonesha watu. Kwanza najisikia vizuri. Inachotafsiri, inatafsiri kwamba kelele za Tanzania, kelele za wana East Africa, wa Tanzania, zimefanya nionekane huko nje pia, kwa sababu mpaka sasa hivi video tangu imetoka inakaribia wiki moja na zaidi, lakini mpaka leo bado haijashuka trending. I think hiyo number 1 on trending. I think hiyo peke yake inatengeneza awareness kidogo kwa nchi zingine. Kwa hiyo kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Ilichopelekea kiukweli sijui, nadhani mapokezi tu ya watu. Yeah, namshukuru sana Mungu na nimefurahi sana kwa sababu hiyo habari niliona usiku, lakini nikasema nisubirie asubuhi ndo ni post. Unaona nimeipost mapema sana saa 12 kwa sababu nilikuwa nashindwa kujizuia. Kwa nimefurahi.
Okay, lakini pia hapo hapo kwenye mafanikio yako maneno ni mengi sana. Ukiachana na masuala ya kishirikina, kumekuwa na maneno ambayo tumeyasikia kutoka kwa wadau mbalimbali wa muziki, mashabiki zako, tunaona comments huko, wengine hadi wasanii wakongwe kwenye industry wakidai kwamba Zuchu sio uwezo wake bali ni anabebwa na lebo yake ya WCB ili kuweza kupata mafanikio yote haya ambayo unayapata. Haya maneno pia wewe unayazungumziaje?
Ndo kazi ya lebo. Rihanna tunamjua kutokana na Jay-Z. Jay-Z alitia pesa kwa Rihanna, ndo maana tunamjua. Sio kwamba Rihanna ndo anajua kuimba kuliko wenzake wote duniani, lakini kwa sababu amewekezewa na plus alikuwa anazo kazi. Huwezi tu kumchukua mtu from nowhere ukamuinvestia kama hana iko cha kuinvestiwa. Wasanii uliowataja wana lebo zao na ziliwabeba pia kipindi wanatoka, si wote tulikuwa mashuhuda. Walikuwa yani, unaelewa, ukatizi chochoro. Unawasikia kwa sababu walikuwa wanapushiwa. Ndo kazi ya lebo. Sasa sijui wanaosema na bebo walikuwa wanataka lebo ifanyaje. Sijui labda iniache, yani sijaelewa. Lakini hiyo ndo kazi ya lebo. Mimi kazi yangu kama msanii Ni kuweka juhudi kwenye kurecord na kucreate vitu navyovitaka vitokezee na kupeleka ideas kwenye lebo. Nikishapeleka kazi, nikishapeleka ideas, sasa hiyo ni kazi ya lebo kuifanya ile idea ku turn into reality, kuwa ukweli, ikatoka huko nje. Kwa hiyo ndo kazi yake lebo kubeba msanii wake. Kila lebo duniani inambeba msanii wake. Beyonce anabebwa na ni msanii mkubwa, utasema he, kashatoka sifanyiwe tena promo, lakini mpaka leo Beyonce kazi zake zikitoka, wewe pengine unaweza usimfuatilie Beyonce, lakini utajua kama kaachia project. Hiyo inaitwa ni promotion. Adele ni msanii mkubwa, lakini tuliona kipindi anarudi na albamu yake ile aliimba Hello, mabango mpaka Tanzania alikuwepo. Uweze kusema Adele ni msanii mkubwa usimfanyie promotion hivyo. Ndo kazi ya lebo. Kwa mimi nadhani Watanzania wajifunze kujua kwamba mtu akiwa chini ya usimamizi fulani ni kazi yao kama huo usimamizi kumfanyia promotion, kwa sababu hakuna biashara nzuri inayoenda bila matangazo. Ndio maana unasema okay, unaweza ukaona wasichana wenzako hawajapata nafasi. Mimi nawaombea Mwenyezi Mungu apate tu watu ambao wanaweza kuwawekezea. Sio, umenielewa? Wana deserve kuwekewa hiyo investment kama wasanii, wana haki hiyo. Yeah.
Wacha seme tunabebwa na tunabebwa kweli, inawauma, itawachoma. So mtu akisema unabebwa haiwezi kukunyima usingizi.
Hata kidogo, kwa sababu sasa ndo kazi ya label kumbeba msanii, lakini je, msanii anayebebwa anabebeka? Ningekuwa sibebeki, I'm sure nisingekuwa hapa. Nimevumilia miaka mingi ujue, yani angetokea tu mtu akuniambia ukweli, nisingekaa bure miaka yote hiyo. Na isitoshe mamangu mimi ni mwanamuziki, angeniambia mwanangu, kwenye hiki huwezi. Lakini nimekuwa supported na familia na watu nyuma yangu, hata kama nilikuwa sijatoka, lakini kuna watu nyuma yangu walikuwa wananisupport, wananiaminisha kwamba wewe unaweza, na imani ndogo uliokuwa nayo mwenyewe unaamini unaweza, unafanya kazi zinasifiwa. Kilichobaki ni kupromotiwa. Kwa hiyo lebo inachofanya ni kupromote tu zile kazi. Yeah, kwa hiyo ubebwaji sijui nini, yani this is called promotion, sio kubebwa. Inaitwa promotion. Na ndo maana ukiweka lebo kama Wasafi Afrika, inaweza ikawa ndo lebo namba moja inatoa wasanii wakubwa Tanzania na Afrika. Hakuna lebo ingine kwa Afrika inayomkuta WCB, labda Marvin. Ndo lebo mbili kubwa naweza kusema, kwa sababu wasanii wanatolewa na wanatoka kweli kweli, kwa sababu wanapushiwa. Bila Rema kuwekewa hela, mimi na wewe tusingemjua leo. Umeelewa? Don Jazzy asingewekeza pesa kwa wasanii wake, tuseme kama kina nani wale, Ricardo sijui, tusingewajua leo hii. Lakini kwa sababu anawekeza, ndo kazi ya lebo.
Lakini sasa ndugu yetu, pia tukizungumzia haya ya mafanikio ambayo unayapata, kwa sababu ndo kitu ambacho sasa hivi kina trend. Juzi tu video yako ya Litawachoma imeingia kwenye video ambazo zina trend zaidi worldwide, sio? Nafasi ya 82. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na sio kitu kidogo, kwa msanii ambaye ana muda mchache sana. Kama nilivyozungumza, kuna wasanii ambao wana muda mwingi kwenye industry lakini pengine hawajapata mafanikio ambayo wewe umeyapata katika muda mchache. Inaaminika kwamba ndani ya lebo ya WCB nyie kwa nyie pia kuna wivu ambao unaendelea humu ndani. Wapo wasanii ambao wako kwenye lebo wanaona kama mbona Zuchu kapata treatment ambayo sisi pengine hatujapata, au labda wanaona Zuchu mbona kapata mafanikio ambayo sisi ambao hatujapata, na pamoja na muda wote ambao sisi tumekuwa kwenye industry ametukuta, lakini sasa hivi tayari ndo kama hivyo unapendekezwa, uko katika nafasi ya consideration kuingia kwenye tuzo za Grammys, sijui video Litawachoma imeko kwenye trending worldwide, yani mafanikio fulani ambayo pengine kuna baadhi ya wasanii ambao upo nao kwenye lebo hawajapata.
Rayvanny kwake hii sio habari kubwa sana, kwa sababu yeye pia ashaingiaga kwenye Billboard charts, nyimbo yake featuring alioshirikishwa na DJ Kapi. Yani Rayvanny unajua kwenye Spotify ndo kama tuseme msanii wa Tanzania wa kwanza anayeongoza. Kwa hiyo vitu hivi kashavizoea Rayvanny. Juzi tu tumetoka kupokea hela zetu za digital platforms. Rayvanny amepokea karibia milioni 100 ya kwake peke yake. You get the point. Kwa kwake yeye hivi sio habari kwake yeye. Obviously people are, yani watu wa WCB they are all so proud of me, kwa sababu kuliko kuto kuwepo wote ni bora awepo hata mmoja. Yeah. Kwa hiyo yani sidhani kama kuna hate, kwa sababu unajua kila mtu na muda wake na kila mtu ana project zake.
Alright Zuchu, tutoke kwenye upande wa muziki wako. By the way, hongera sana kwa mafanikio ambayo unayapata. Na kwa juhudi ambazo sisi tunaziona binafsi ziko wazi kupitia muziki wako. Sasa tutoke kwenye upande wa muziki, tuje kwenye maisha binafsi, your family. Bwana, kama miezi michache nyuma tulikuwa na Mzee Chenga hapa kwenye Refresh na alizungumza wazi kuhusiana na wewe pamoja na mahusiano yako wewe pamoja na baba yako. Alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mama yako kusababisha wewe hauko karibu na babako, and later on Mama Khadija Kopa pia tulikuwa naye ili kuweza kubalance story, aliweza kuzungumza naye kuzungumza ya kwake, kwa sababu yeye ndo mama, yeye ndo anajua uhalisia ambao unaendelea relationship kati yako wewe na babako, in short. So kuna mengi sana ambayo yamezungumzwa na wameweka vitu vingi sana wazi. Mamako amezungumza ya kwake, tumesikia hata juzi tulikuwa naye, last week tulikuwa naye kwenye Refresh na akaweza kuzungumza vitu vingi sana. Ila kinacho trend sasa hivi ni kuhusiana na wewe kukutana na babako. Tunajua story ya wewe na babako kutokuwa na mahusiano yale ya karibu, ambayo pia ulishawahi kuzungumza kwenye interview kadhaa hapa katikati kwamba haujawahi kuwa na ukaribu huo na babako. Lakini juzi kati kupitia Instagram page yako tumeona picha ukipost ukiwa na babako, ukaandika ujumbe umefurahi sana, unajihisi umekamilika sasa hivi, na ni jambo zuri sana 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 ambalo ulifanya by the way. Sasa tutaka tujue tu kuhusiana na wewe kukutana na babako, ilikuwaje ukakutana naye, the whole story behind, unajisikiaje baada ya kukutana na babako sasa hivi, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na yote haya ambayo yanazungumzwa everywhere na yoyote ambaye anajisikia kuzungumza, nini ambacho unacho cha kujibu?
Kwanza hii ni sensitive topic sana kwangu mimi kwa sababu haya ni maisha yangu. Yaani hii ni ukweli, siigizi. Kwa hiyo mtu ambaye sio msemaji wa familia yangu, ambaye pia hata simjui vizuri, akisema anaiongelea zaidi familia yangu, mi inakwaza kidogo. Lakini kila mtu ana uwezo wa kuongea. Mimi na mama yangu ndo tunajua tulivyovipitia. Yaani mimi na mama ndo msema ukweli. Kwa hiyo kikubwa unajua kama familia kuna vitu unaviacha tu. Unamtizama tu mtu basi. Lakini yeye hawezi kuwa anajua vya babangu zaidi ya mamangu mzazi. Hawezi kuwa anavijua zaidi. Au yeye hawezi kuwa anavijua vya babangu mzazi kuliko mimi mwenyewe. Hawezi, yani haiwezekani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo vinakwaza, lakini unamwachia tu Mungu kwa sababu kila mtu ana mdomo. You know? Kwa sababu the way alivyoiongelea ni kama vile mimi simjui babangu. Mimi namjua babangu. Mimi babangu tumeishi naye. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa stranger, yani ni mtu ambaye simjui kabisa natafuta kama eti, maana nilisikia sema kama hamjui babake aje tumuoneshe.
Mtoto ndio akengeuke kama ameharibiwa kichwa. Kama anaambiwa kuna baba mwingine, atutafute mashahidi, tutamwambia.
Mimi babangu namjua, napajua hadi nyumbani kwake. Najua hadi maskani yake, napajua hadi kazini kwake. Si umenielewa? It's different na mtoto ambaye hamjui kabisa babake. Mimi babangu namjua kabisa kabisa yani. Si umenielewa? Kwa hiyo yeye hawezi kuwa na information kubwa ya kunizidi mimi mwenye babangu ama ya kumzidi mamangu mzazi. Hawezi kuwa nayo. Kwa ni mtu tu aliamua kuzungumza, namwachia tu Mungu. Yeah.
Alikukosea kiukweli.
Yeah, alimkosea mamangu zaidi. Kwa sababu the way alivyo imply ni kama vile mamangu ameniwekezea chuki. Hakuna mtu mzuri, yani mamangu ni mtu ambaye alihangaika sana kurudisha ukaribu wangu na babangu. Kwa sababu mamangu mimi hajawahi kupungukiwa chochote kwenye maisha yake. Mimi nimesoma vizuri, nimeenda mpaka nje. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka pengine si pesa ile, kwa sababu watu wanamjua mamangu mimi ni Khadija Kopa. Hana kikubwa lakini hakuwa na kidogo. Siwezi kusema mimi ni maskini, siwezi kusema hivyo. Kwa hiyo sikuwa nakosa mahitaji kwa mamangu. Nilichokuwa nakosa ni ile emotional support kutoka kwa babangu mzazi. Iko tu ndo alichokuwa anakitaka. Sio, umenielewa? Kwa mimi mamangu hajawahi kuwa kizuizi kati yangu mimi na babangu. Na kama mlifanya naye interview, pengine aliwaambia kama mimi nilikuwa, unajua mimi nimesoma sana da, tofauti na wenzangu, kaka zangu. Kwa hiyo nilikuwa nikirudi likizo Zanzibar. Kwanza nilikuwa naenda likizo kwa ajili ya babangu. Naenda kazini kwake, anaitwa namuona. Hivyo tu, sema hakukuwa na ule ukaribu, yani hakukuwa na effort, ilikuwa inatoka kutoka kwangu kwenda kwake upande wake, ndo hakukuwa na effort za kunitaka sana mimi, umenielewa? Lakini hiyo nauli ya kwenda Zanzibar analipa mama. Babangu mimi askari magereza alikuwa, aliyekuwa depo. Mamangu mimi ashanipa pesa nikaenda nikamtengenezea makeki, manini, nikampelekea kama zawadi. Watu wa nje hawezi kujua na huwezi kuelezea sana, unaelewa? Kwa hiyo yani Mamangu hajawahi kuwa kizuizi. Kwa hiyo yule baba alimkosea sana mamangu kiukweli. Yeah.
Mzee Chenga inabidi amwombe radhi Hadija.
Kabisa. Kabisa kabisa. Yaani amuombe tu radhi. Hawezi kuwa na information kubwa ya familia yangu kuliko sisi wenyewe. Hawezi.
Tunakupongeza, lakini tunaona umerudi sasa, uko pap dingi huyu hapa, mshua boy kabisa.
Sikuwahi kuondoka kwa baba yangu. Sikuwahi kabisa kuondoka. Na mimi nasema, unajua tunaishi kwenye era ambayo hujui mbele kitakukuta nini. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba wazazi wangu wote wawili wako hai na nina uwezo wa kuwaona na kusalimiana nao. Hiko ndo ninachomshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama tulikuwa mbali bado haibadilishi kwamba yule ndo babangu mzazi. Yaani sisi ni familia mpaka mmoja wetu atakapoingia kaburini. Kwa hiyo as long as yuko hai na tumeshaeka tofauti zetu pembeni. Yaani sitaki hata kusikia huko nyuma sijui kitu gani. Sitaki hata kujua. Sisikilizi hata. Babangu amerudi na nampokea kwa mikono miwili kama sio miguu. Shida yake itakuwa ya kwangu, shida yangu itakuwa ya kwake from now onwards. Yaani sitaki kujali watu wataichukuliaje, sio ya kwao kuichukulia, ni ya kwangu mimi. Mimi ndo mtoto. Na mama yangu ndo alinipeleka pale. Ile picha mliona imepigwa ni mama yangu ndo alinipeleka mpaka Zanzibar. Sio, umenielewa? Kwa hiyo yani we are family. Na kila mtu ana matatizo yake. Mimi mwenyewe pia binafsi na matatizo yangu. Nisingependa mtu anishike roho kwa sababu ya yale matatizo yangu. Yalopita huko nyuma ameshapita. Mimi na baba yangu we are fine, we are back on track. Na naongea naye kila siku. Kila siku hapo tu wenyewe nilivyotoka kushuka kwenye show, nimempigia simu, tumezungumza nilivyokuwa nakuja huko. Kwa mengine hata sijali.
But it is what it is for today. Thank you my people for watching. Asante sana. Nipende pia kukushukuru wewe uliotazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, na nikuachie habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambao unakupatia uhuru wa kuweza kujipakulia kifurushi chochote kile unachokitaka. Yote ni kupitia Jimixie Bundle, kama ni MB, SMS au muda wa maongezi, lakini pia kama ni cha siku, cha wiki au cha mwezi, una uwezo pia kuchagua ni cha bei gani, kuanzia 1000 na kuendelea juu, ni wewe mwenyewe na mfuko wako. Hakikisha unatumia Vodacom, alafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague pale ya kwako tu, alafu jimixie bundle, then unajiachia na mtandao super pekee ya Tanzania Vodacom, kwa sababu sisi tunaamini uwanja ni wako, kifurushi chako bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bundle. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Thank you so much for watching. Mega shout outs to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producer CB na Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. This is Aaliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Peace out. Refresh, powered by Vodacom.